Nashukuru kwamba nimemaliza ziara yangu ya siku moja hapa mkoa wa Mwanza na nimeweza kutembelea taasisi karibu zote zilizoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Nimeanza na Jeshi la Polisi, nikaja nikatembelea zimamoto na baadaye tukaenda uhamiaji na baadaye tumetembelea magereza. Ninachoweza kusema tu ni kwamba wamejipanga vizuri, mkoa wa Mwanza wamejipanga vizuri, na kwa yale ambayo tumetembelea asubuhi, nadhani nilisema pale tukiwa pale tulipotembelea Marine Police, wanazo changamoto. Tumeona ile boti ile imeharibika, tutatafuta namna yote haraka kwa rescue ili wawe na boti, kwa sababu ukanda wa ziwa ni mkubwa na boti ile ikiwa imeharibika, basi tunakuwa tunapata shida kutumia vifaa mbadala. Sio kwamba uwezo haupo, lakini tunaweza kutumia vya jeshi, tunaweza kutumia vinginevyo, lakini kimsingi katika masuala ya kipolisi tunapenda tutumie vitu vya polisi, jeshi la polisi lenyewe. Aidha nimetembelea pia nimeona zimamoto na uokoaji wamejipanga vizuri, wameweza kushughulikia matukio mengi karibu 95 kwa muda wa mwaka. Ni kazi kubwa kwa tena mwaka hujafika, lakini matukio ni mengi. Kwa hiyo inaonekana Mwanza riski ya moto na hasa matukio ya moto na matukio ya uokoaji yanatakiwa kuwa yawekezewe uwekezaji mkubwa ili jeshi letu la zimamoto na uokoaji liweze kuhudumia na kuokoa watu wengi zaidi. Lakini wadau pia, wadau katika masuala ya sekta ya moto na hasa halmashauri zilizoko hapa Mwanza ni lazima ziwe na vifaa vya kuzimia moto. Na kadri mji huu unavyokuwa na Mwanza inaendelea kuwa kubwa, majengo yanazidi kuwa marefu, lazima tuwe tuna magari yanayoweza kuzima moto hata katika majengo marefu, lakini pia facilities za kuweza kufanya hivyo. Jeshi letu liko vizuri, lakini wadau pia katika swala hili muhimu na wenyewe wakaweza kufanya uwekezaji. Nipongeze halmashauri ambazo zimenunua magari ya kuzimia moto, lakini pia na wadau wengine na halmashauri nyingine pia zinatakiwa zifanye hivyo ili kusaidiana katika majanga haya ya moto. Lakini pia nilipotoka hapo nilikwenda uhamiaji, nimeona wanafanya kazi nzuri. Na ukanda huu kama mnajua kuna mwingiliano wa nchi jirani. Kwa hiyo wageni wasio halali wanakuwa pia wengi. Kwa hiyo lazima wachangamke. Wana changamoto mbalimbali, nimezisikiliza na tutazishughulikia, ikiwemo changamoto za usafiri, lakini uchache wa askari, lakini uchache wa vitendea kazi. Bado na wenyewe wanahitaji kusaidiwa, lakini kimsingi kazi yao wanaifanya kwa ufanisi na inatusaidia. Na mara ya mwisho nimekuja kutembelea ofisi ya mkuu wa magereza wa mkoa RPO, na amenieleza taarifa ya kazi zake za magereza yote ya mkoa mzima, na baadaye nikatembelea gereza hili la Butimba ambapo nimepata fursa pia ya kuongea na wafungwa. Kwa wafungwa nimejaribu kusikiliza, inaonekana bado kuna kasi si nzuri katika kusikiliza mashauri yaliyoko mahakamani na hasa mashauri yanayohusu mahakama kuu. Kwa hiyo nitakwenda kuzungumza na waziri mwenzangu wa Katiba na Sheria kuhakikisha kwamba tuna fast track mashauri haya, kwa sababu tunataka haki ionekane ikiwa inatendeka dhidi ya watuhumiwa hawa. Wako wengi mle ndani wanapiga kelele. Gereza hili la Butimba lina changamoto kubwa. Idadi ya mahabusu inazidi idadi ya wafungwa. Tuna wafungwa leo hiyo idadi walioko humu ndani ni 1300 na ushehe, lakini karibu 760 wote ni mahabusu. Idadi hii ni kubwa sana, ni vizuri tukaipa jicho la kutosha kuhakikisha kwamba tuna fast track mashauri yao. Lakini pia nilipata fursa ya kusikiliza changamoto mbalimbali, na kama mnavyofahamu kwamba kwenye magereza humu kuna watu wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo wote wamepata fursa ya kuwasikiliza angalau kidogo kidogo na kusikiliza changamoto za mashauri na wengine mambo yao ya haki ambayo hawakutendewa, wanahisi hawakutendewa haki, lakini na yenyewe tunayachukua, tunajaribu kuwasiliana na vyombo vingine vinavyohusiana ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka dhidi yao. Lakini pia nimemalizia kuongea na askari na maafisa wa magereza, wamenieleza changamoto zao, nimezisikiliza, siwezi kuzisema hapa, lakini kimsingi serikali ya awamu hii ya sita chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imeanza kupunguza baadhi ya changamoto ikiwemo swala la sare, lakini pia hata maslahi madogo madogo na nyongeza zimeanza kutokea katika masuala mazima ya fursa mbalimbali za kupunguza makali ya askari. Kwa hiyo tumeendelea kuzungumza na wameendelea kusema juu ya changamoto walizonazo, na hasa hata kwa askari wanawake ambao wanadai madai fulani fulani ambayo siwezi kuyasema hapa, lakini kimsingi nimeyasikia na nitayapeleka kwenye mamlaka ili tuweze kuona namna ya kuweza kuyapunguza.